Na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kama unahitaji lolote, ushauri ama unahitaji kutangaza nasi katika biashara zako, basi unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0713 72 87 36. Kwa yule ambaye anahitaji ushauri ama kama unahitaji kutangaza biashara zako, kuwa nasi katika chaneli yetu ya Daima Kiganjani ili tuweze kutangazia biashara yako. Lakini kama unahitaji ushauri wowote wa mahusiano au tendo la ndoa, basi unaweza kuwasiliana na namba hii kwa njia ya WhatsApp, au kama upo nje ya Tanzania unaweza kuanza +255 713 72 87 36. Kwa mtu yeyote ambaye anahitaji ushauri wa mahusiano ama kama unahitaji kutangaza biashara yako kupitia chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Leo nitakusogezea somo panua mapaja hivi kitandani upate faida hizi, tazama. Kuna sahi ya kuweza kupanua mapaja au kuna umuhimu wa kuweza kupanua mapaja pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ili uweze kupata faida ambazo nitazungumza. Fahamu kabisa wanawake wengi wamejikuta hawapanui mapaja pale wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa. Wanaamini kuwa wao jukumu lao ni kulala tu. Lakini fahamu kama ukipanua mapaja kuna faida ambazo utazipata ambazo pia mwanaume pia atazipata. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa kuna faida ambazo unaweza kuzipata pale unapokuwa umepanua mapaja. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiza kwa makini uweze kufahamu kuwa ni faida gani ambazo unaweza kuzipata pale unapokuwa umepanua mapaja unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiza kwa makini uweze kufahamu kuwa ni faida gani au ni faida zipi pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ukapanua mapaja. Hali hiyo inaweza kupelekea kwa nyote muweze kupata raha zaidi, ili hali mkipata faida ambazo nitazisema. Faida ya kwanza kabisa ni kwamba uume unaingia kwa urahisi zaidi. Tutambue kuwa mwanamke anapokuwa amepanua mapaja, mfano haya ni miguu, ukipanua mapaja uume unakuwa ni rahisi zaidi kuingia katika uke wa mwanamke. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea mwanamke kuweza kupata raha zaidi, na wewe pia mwanaume uweze kupata raha zaidi pasipo kutumia nguvu ya aina yoyote ile. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa alafu wewe mwanamke ukapanua mapaja, basi faida ya kwanza ni kufanya uume uweze kuingia kwa urahisi zaidi katika uchi wako wewe mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa wewe mwanamke huwa umepanua mapaja ili uume mwanaume aweze kuingia kwa urahisi zaidi katika uchi wako. Hali hiyo inaweza kupelekea mwanamke kuweza kupata raha zaidi na wewe pia mwanaume uweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa, wewe mwanamke una jukumu la kuweza kupanua mapaja ili uume uweze kuingia kwa urahisi zaidi katika uke wa mwanamke. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kulifanya ni kwamba, au faida nyingine ambayo unaweza kuipata pale unapokuwa umepanua mapaja ni kwamba sio rahisi kuchoka. Tutambue kuwa mwanamke unapokuwa umepanua mapaja, mwanaume hatumii nguvu. Na wewe pia mwanamke hautumii nguvu, kwa sababu mwanamume anapokuwa anakurusha mguu, anakupanua hivi, basi anatumia nguvu. Kwa hiyo hali hiyo pia inaweza kupelekea kuchoka kwa haraka zaidi. Kwa hiyo lakini unapokuwa umepanua mapaja inakuwa ni vigumu sana kuchoka kwa mwanaume na wewe pia mwanamke. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kupelekea nyote mweze kupata raha zaidi mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo nipendeza sana kufanya hivyo ili mwanamke au mwanaume aweze kupata raha zaidi pale mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa, kwa sababu hali hiyo itapelekea mwanamke au mwanaume muweze kufurahia zaidi tendo la ndoa kwa sababu ya mwanamke kuweza kupanua mapaja, kwa sababu haitopelekea kuchoka kwa haraka zaidi mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Na pia jambo lingine au faida nyingine ambazo kuipata wewe mwanamke pale unapokuwa umepanua mapaja unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ni kwamba kuna utamu sana. Tambue unapokuwa umepanua mapaja, tambua faida mojawapo ambayo unaweza kuipata ni kwamba unaweza kupata utamu zaidi pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo ni stahiki au ni njia mojawapo ambayo unaweza kuipata pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, basi umepanua mapaja utaweza kupata utamu zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo unatakiwa kuifanya ili mwanamke aweze kupata raha zaidi na wewe pia mwanaume aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua wewe mwanamke una jukumu la kuweza kupanua mapaja ili mwanamke au ili mwanaume aweze kupata raha zaidi na wewe pia uweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo pendeza sana kufanya hivyo ili hali hiyo itapelekea muweze kupata raha zaidi mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni njia stahiki au ni njia fasaha ambayo unatakiwa kuifanya ili mwanamke na mwanaume muweze kupata raha zaidi pale mwanamke unapokuwa umepanua mapaja, kwa sababu nyote mtaweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni faida mojawapo ambayo unaweza kuipata pale mwanamke anapokuwa Umepanua mapaja. Kwa hiyo ipendeza sana kupanua mapaja unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, hali hiyo itapelekea wewe mwanaume na wewe mwanamke uweze kupata raha zaidi pale mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa ni njia stahiki ambayo unatakiwa kuifanya. Pia jambo lingine au faida nyingine ambayo unaweza kuipata, hakuna msuguano mkali. Tutambue kuwa unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ni jambo la msingi ni kwamba hakuna msuguano mkali. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, jambo la msingi wewe mwanamke ni kutanua mapaja, kwa sababu hautoweza kupata msuguano mkali. Tutambue kuwa kuna baadhi ya wanawake huwa wanakuta wanalalamika kuwa wanapata maumivu chini ya kitovu wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa, au wanapata maumivu wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa. Fahamu kabisa jambo la msingi au jambo ambalo mojawapo linaweza kupelekea uweze kupata maumivu ni kwamba unapokuwa umebana mapaja, hali hiyo mwanaume anakuwa analazimisha uume uweze kuingia. Kwa hiyo unaweza kupata maumivu. Kwa hiyo ni jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifahamu ni kwamba ni vizuri zaidi pale mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa, wewe mwanamke uweze kupanua mapaja, hali hiyo itapelekea muweze kupata raha zaidi, na pia hauwezi kupata hautoweza kupata msuguano wa aina yoyote ile, na pia utaweza kupata raha zaidi pasipo au hautopata maumivu pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kupanua mapaja ili uweze kuingia kwa urahisi zaidi, wewe mwanamke usiweze kupata maumivu ya aina yoyote yale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni njia stahiki au ni njia mbadala ambayo ni muhimu zaidi kuitumia ili mwanamke aweze kupata raha zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni njia stahiki au ni njia ya raha zaidi wewe mwanamke unapokuwa umetanua mapaja, inaweza kupelekea muweze kupata raha zaidi na zaidi unapokuwa umetanua mapaja. Na pia jambo lingine ambalo unaweza kulifanya au unaweza kulipata pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa alafu mwanamke umepanua mapaja ni kwamba ni ishara ya upendo. Kwa hiyo ni faida mojawapo unaweza kuipata wewe mwanamke, kwa sababu mwanamke na mwanaume, mwanamke anapokuwa amepanua mapaja basi itaonyesha kuwa ni ishara mojawapo ya upendo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo ili unapokuwa unashiriki tendo la ndoa isiwe tabu zaidi au isionekane kuwa au mpendi mwanaume. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kupanua mapaja ili ionyeshe ishara mojawapo ya upendo unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo ili unapokuwa unashiriki tendo la ndoa iwe rahisi zaidi kuonekana nyote mnapendana zaidi, kwa sababu mwanaume sio kwamba kila muda akuvute nguo mara akurushe hivi, hapana. Ni kwamba onesha kupanua mapaja ili uweze kupata hizi faida ambazo nimezizungumza, kwa sababu ni faida stahiki au ni faida mubashara ambazo unaweza kuzipata pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mke wako. Na wewe mwanamke, basi ni vizuri zaidi kutanua mapaja ili mwanaume pia aweze kupata faida hizi ambazo nimezizungumza. Lakini tafadhali, kama ni mara yako kwanza kunitazama, basi ni vyema zaidi kubonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Kama una ushauri au unahitaji kupewa ushauri zaidi wa mahusiano, basi unaweza kunicheki kwa namba hii ya WhatsApp kwa namba 0713728736, ama kama upo nje ya Tanzania unaweza kuanza na 255 713 72 87 36. Lakini pia kama una tangazo la aina yoyote ile, basi unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hii ili uweze kutangaza nasi katika chaneli yetu ya Daima Kiganjani ambayo itaweza kusaidia kufikishia kwa watazamaji wengi ya kupitia tangazo lako. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.